Asante sana. Kuhusu mmomonyoko wa maadili, ni kweli jamii yetu imepatwa na janga hilo, lakini ni la kitaifa, la kimataifa pia, ulimwengu mzima. Maadili yamemomonyoka. Nadhani mwanzo kabisa chanzo ni kuanzia kwa wazazi, jinsi tunavyowalea watoto. Wazazi wa sasa hivi tuko bize na majukumu mengi, mara nyingine hatuna muda wa kukaa na watoto, kuwafundisha maadili jinsi inavyowapasa kuishi, na mara nyingine hatuna muda wa kuwakemea wanapokosea. Tunawaangalia tu, tunaona kama tunawapenda, kumbe tunawaharibu. Lakini pia mara nyingine sisi tumekuwa mfano mbaya kwao, kwa hiyo wanakuwa hawana kitu cha kujifunza kwetu. Lakini pia mitandao sasa hivi na utandawazi ni mambo mengi ambayo wanajifunza huko wenyewe hata bila mzazi kujua. Kwa hiyo kikubwa kabisa ni kuwafundisha neno la Mungu, kuwalea katika maadili ya kimungu ambayo hayo wakiwa nayo hawawezi kuyumbishwa na chochote. Kila kitu kinaanzia rohoni. Kama wako vizuri kiroho, maadili yao yatakuwa mazuri. Kwa hiyo sisi kama kanisa la Charity of Hope pia tunajikita katika kuwasaidia vijana, kuwafundisha vijana, kuwalea vijana katika njia inavyowapasa. Wengine wako mitaani, wengine wameharibikiwa. Sasa sisi tunawapa matumaini kwa kuwafundisha, kuwatia moyo na kuwasaidia namna gani wanaweza wakajikimu hata kibiashara au kiujasiriamali na kufanya mambo mbalimbali yanayoweza kuwasaidia wakaendelea kuishi vizuri, lakini wakawa na maadili mazuri na wakampendeza Mungu na wanadamu. Kwa ratiba za hapa kanisani, tuna ibada siku ya Jumatano saa 11 jioni mpaka saa 1, lakini pia Ijumaa huwa tuna maombi na ibada ambayo inaanza saa 12 mpaka saa 3 usiku. Jumapili tuna ibada mbili, ya kwanza inaanza saa 1 asubuhi mpaka saa 3, ya pili inaanza saa 3:30 mpaka saa 7. Karibuni sana katika ibada zetu. Swala la ndoa ni swala ambalo linatakiwa kuwa na urafiki na kuaminiana. Kama mnaaminiana kama mke na mume, hakuna haja ya kujificha simu, hakuna haja ya kuwa na wasiwasi na simu ya mwenzako mpaka uanze kuikagua, wala hakuna haja pia ya mtu kuficha simu yake kwamba itakaguliwa. Simu ni kifaa cha mawasiliano, hakitakiwi kuharibu ndoa. Tatizo ni kwamba kwa sababu pengine ndoa ilianza kwa udanganyifu au udanganyifu umekuwepo katikati ya ndoa, inasababisha wawili kutokuaminiana. Ndio maana sasa unakuta kila mmoja anamvizia mwenzie, anamchunguza mwenzie. Lakini kama mnaishi kwa amani, kama marafiki, kama mwili mmoja, na mnamuogopa Mungu, mna maadili ya Mungu, hayo hayawezi kuwa ni matatizo kwa habari ya changamoto za simu. Kwa hiyo kwa kushauri kwamba kila mmoja akae na simu yake inategemea na mawasiliano na mahusiano ya wanandoa jinsi yalivyo. Kama ni wacha Mungu, wanajiamini, wanaaminiana, kila mtu anaweza akashika simu ya mwenzie kwa nia njema, pengine anataka kupiga au anataka chochote, lakini sio kuchunguzana au kutafutana. Iwe ni kwa nia nzuri ambayo inakubalika katika familia na katika jamii pia.